Nikwambie kitu. Jomba, nikwambie kitu fact kusaidia jomba, si mnajua sichekeshi wala sifurahishi. Jomba, si unajua mimi nakuanga mtu wa fact. Ah, jomba, kuambiana kupo kusikizana ndo hakuna. Kuambiana kupo kusikizana ndo hakuna. Sasa jomba, mimi nasema hivi, nawaambia hivi jomba, unajua katika maisha wenye unawasaidia sana ndo wenye wanakuongea vibaya. Jomba, unajua katika maisha wenye unawasaidia, wenye wakiwa na shida wanakuita wewe wasaidie, waokolee na 200 urgently. Hao ndo wanakuongelea vibaya sana. Maanake hao ndo wanakujua, ndo maana wanakuitisha. Wale uwasaidia wakujui, sasa watakuongelea aje? Umegundua, sijui kama umenipata, wenye unawasaidia zaidi, wenye unaita marafiki zako, ndo wanakuongelea vibaya sana huku nje kuliko wenye uwasaidii. Sasa cha muhimu mimi nasemanga, sasa hivi mmeleta mitindo mwenye anakusaidia ndo unamsaidia. Mademu wanasema mwenye anatoa ndo anapewa. Sasa mimi nasema ukitaka kuishi vizuri katika maisha, uishi kama Raila mwenye kila mtu alikuwa anampenda, wewe saidia kila mmoja. Mtu yote mwenye atakuwa ako na shida na wewe unaweza kutatua shida yake, msaidie. Mtu yote atakuwa ako na changamoto na wewe unaweza tatua changamoto yake, changanua. Mtu yote mwenye ako na shida na wewe unaweza tatua shida yake, tatua. Usichague na kusaidianga, kusaidia na kuongelea vibaya, kuongelea vizuri, manake atakaye kuzika umjui. Si ndio? Tusema kuambiana kupo kusikizana ndo haku, lakini bado itabaki fact wenye unawasaidia ndo wenye wanakuongelea vibaya sana huku nje, we are outside. Chi.